Bana, moja kati ya kitu ambacho Watanzania wengi wanakisubiri basi ni kulingana na kuendana na spidi ya Single Again kuweza kufika katika mataifa mbalimbali. Basi Harmonize kupitia picha zilizopostiwa katika mitandao ya kijamii, basi picha hizi zimeweza kuleta utata. Katika kipindi cha nyuma alivyoanza kutoa albamu ya kwake ya kwanza ambayo ilikuwa ni Afro East, basi ilimwezesha yeye hapo kuweza kukutana na mastaa tofauti tofauti katika nchi ya Nigeria, especially alikutana na Davido, akakutana pia na Wizkid, akakutana pia na Burna Boy. Na this time basi Davido yeye mwenyewe amekiri katika ukurasa wake wa Instagram kwamba nyimbo ya Single Again iliweza kumfikia na mpenzi wake Chioma ambaye basi walizaa mtoto mmoja na akaweza kufariki, basi wanaipenda sana nyimbo hiyo. Basi katika ukurasa wa Wizkid, ambaye Wizkid ni mmoja kati ya star anayefuatiliwa katika mataifa mbalimbali especially katika bara la Ulaya, basi Wizkid naye pia binafsi alikiri kwa kinywa chake na kusema kwamba these things is, akaandika kwamba yani hichi kitu ni cha moto. Kwa kifupi ni kwamba ni nyimbo ya kwake Harmonize kwamba ni ya moto. Lakini pia Burna Boy aliweza kumsupport Harmonize kupitia sekta zile za connection ambazo kila mtu anatambua kabisa. Burna Boy katika ukurasa wake wa Instagram wa Harmonize alishawahi kushare na kuandika kwamba Burna Boy alishawahi kuchati naye katika Instagram yake na kusema kwamba kama lolote atakalolihitaji basi atamsaidia na kuweza kumfikisha katika level za kimataifa. Show ambazo anaweza kwenda kuzifanya Harmonize basi tunaweza kumfungulia mipaka mikubwa sana, kama alivyofanya Asake katika show ya arena moja kubwa kabisa huko London ambayo alijaza kupitia wasanii walioko pale katika lebo ya YBN Nation ambaye tunamjua kabisa ni Olamide, ambaye tunamjua na Fireboy pamoja na yeye binafsi. Kifupi ni kwamba wa Nigeria wamebarikiwa kwa sababu Asake ana miaka 2 binafsi katika swala zima la mziki wa Nigeria na ana album almost album mbili kwa hivi sasa ambazo albamu hizo zimeweza kuwafikia watu wakubwa sana duniani. E bana, basi Harmonize pia alishauri na kusema kwamba Watanzania tunapaswa tuige mziki wa wenzetu, kwani wameweza kuchanganya language na wameweza kufika katika level za kimataifa. Itambulike kwamba Harmonize kwa hivi sasa anakaribia kutoa albamu yake kubwa ambayo inatoka mwezi wa 10 mwaka huu. E bana, basi kuwa karibu na Harmonize News ili uweze kwenda kupata taarifa zote zitakazoweza kujiri. Bana, Mr. Kondola zaidi kwa muda huu. Bye bye for now.